Bado tuko nje ya kanisa ambapo inaendelea misa ndani ya kanisa ya ibada ya kumwaga kaka yetu SSEBO, na tayari nimekutana na Aggy Baby. Pole kwa msiba, na napenda kusikia neno lako baada ya kupata taarifa ya kifo hiki cha kaka yetu SSEBO.
Kwa kweli imekuwa ni pigo sana kubwa kwenye tasnia. Unajua sisi kama wasanii, SSEBO alikuwa ni one of mastermind katika tasnia yetu. Ukiweka katika group la watu ambao wamekuza sanaa, wameilea, wametengeneza wasanii wengi sana, akiwemo marehemu Ruge, akiwemo SSEBO, yani ni wapo watu wengi, lakini SSEBO katika tasnia ndio mtu aliyebakia, mimi naweza kusema mtu aliyebakia pekee ambaye amekuwa akishauri wasanii wengi, akishauri watu wengi, akiona wanatoka kwenye njia na warudisha kwenye njia nzuri ambayo iko sahihi. Kwa hiyo sisi wanatasnia ni pigo moja kubwa sana. Sidhani kama kuna watu kama hawa, kama Ruge, SSEBO, kama watatokea tena kwenye tasnia yetu. Kwa hiyo kwetu sisi ni simanzi, ni simanzi nzito sana na tumeumia sana.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka shawahi kufanya SSEBO kinabaki kwako kama alama, Aggy Baby?
Nakumbuka wakati naanza sanaa yangu ya muziki, nilikutana na SSEBO na akaniambia njia, akaniambia Aggy, una kipaji lakini kuna njia za kwenda ili uweze kufikia malengo fulani. Kwa hiyo ni mtu alikuwa ananilead katika masuala yangu ya sanaa ya muziki. Na kabla ya kifo chake, ile siku ya birthday yake ambayo alipost, tuliongea naye na akaniambia tukutane. Lakini bahati mbaya ameweza kuondoka kabla hata sijaweza kukutana naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeniumiza. Yaani I wish ningerusha siku nyuma nikakutana naye kabla ya hajafariki.
Na nini hasa ambacho kilikuwa kinakwenda kuwakutanisha lakini kifo ndo kimewakatisha?
Nakumbuka aliniambia kuwa naweza kuingia katika tasnia ya utangazaji. Aliniambia kwamba Aggy, unaweza kuingia kwenye tasnia na nakuona sehemu fulani unaweza kuzungumzia masuala fulani na fulani, lakini akaniambia hemu tukutane tuongee kwamba je, unaweza kufit au je kama unaweza kupata kipindi cha namna fulani ambacho kitaweza kuwa bora kwako, kwa sababu nakuona una hali fulani unabadilisha tasnia fulani kwa wasanii. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulizungumza kwa juu juu tu, lakini hatukufikia conclusion kwa sababu ilikuwa ni wakati wa mfungo na wakati ambao alikuwa na mambo mengi, ilikuwa tunasubiri baada ya mfungo ili tuweze kukutana.
Neno lako kwa msiba huu mzito ambao umekumba tasnia ya habari?
Kwa kweli imekuwa ni pigo, tumeumia sana, tumeumizwa especially wasanii na tasnia yote ya habari. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuna machungu nacho, lakini ndio Mwenyezi Mungu ametoa. Kwa hiyo hatuna namna, ni kumwombea ili aweze kwenda kwenye safari yake akiwa salama.
Pole na asante.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.